Ukitaja jina la Zedi, watu wao huwa wana upendo, lakini wao wanakuwa ni kiburi na binafsi. Lakini ni mtu ambaye yeye anajiona mimi ndo kila kitu.
Mtu kama Zuchu mwenye Zedi.
Yani mtu mwenye asili neno Zuchu hiyo, yani yeye si Zuchu, lazima yeye anakuwa na asili ya kiburi, ni mtu ambaye yeye anajiona yeye ndo kila kitu. Lakini pia positive yake ana huruma, anaweza kukugea chochote unachokitaka.
Yes, bwana, kama kuna vitu ambavyo mtaani vinasumbua ama kuna mitandao ya kijamii inasumbua ni sakata linalomuhusu mwanadada Zuchu sambamba na Rita Nobel dhidi ya mpenzi wao, naweza nikasema hivyo, Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vimekuwa gumzo mtandaoni, ilianza na Zuchu kama amemwimba fulani hivi mwanadada Rita, na baadaye mwanadada Rita akaja kumjibu. Maneno yamekuwa ni mengi, mtandao umechafuka juu yao, wengi wamezungumza, lakini Nyundo TV tukasema wacha tuje na engo ya utofauti. Kwa nini migogoro imekuwa ni mingi sana kwa kipindi hiki? Kwa nini huyu Rita kama amekuwa ameleta mtafaruku kunako mitandao kwenye mahusiano ya Zuchu? Tunafahamu ya kwamba Zuchu alianza, Rita alikuja baadaye, lakini sasa hivi kama Rita amekuwa amechukua nafasi kubwa kuliko Zuchu mwenyewe. Tunapiga kwa engo tofauti, tumemtafuta Saa Bin Laden, mmoja kati ya watu ambao wanafahamu mambo mengi sana ya masuala mazima ya nyota na tiba. Atuambie hiki ambacho kinatokea sasa hivi, au nyota ya Rita na nyota ya Zuchu ipoje? Kwa nini Rita amekuwa kama ni mtu ambaye kama anamsumbua sana Zuchu hivi? Na kwa ujumla anaonaje vile ambavyo Zuchu yupo kwenye mahusiano na Diamond na Rita na mahusiano na Diamond? Kiujumla nyota zao zimekaje? Saa Bin Laden atatuambia nyota za hawa wanawake wawili, yupi ni sahihi na yupi ni halali kwenda na Diamond. Saa Bin Laden, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bila shaka wewe sio mtu ambaye unafuatilia ya mambo, lakini nimetamani nikuulize kwa sababu unafahamu mambo mengi sana kwenye masuala mazima ya nyota. Tuambie, Zuchu na Rita, ukitazama nyota zao na Diamond, yupi ambaye unaona kwamba ni mtu ambaye ni sahihi kwa Diamond hasa?
Kwanza ukiangalia kinyota, mfano elimu ya nyota, nyota zipo 12 za kawaida, zile za kawaida. Alafu kuna nyota za asili ambazo zipo 4, ambao ni maji, udongo, upepo na moto. Sawa sawa. Alafu namna pia kumwangalia mtu maradhi zipo 16. Sasa ukija ukaangalia nyota za asili za watu, mfano uko unamzungumzia labda Diamond, sawa? Diamond kama atatumia jina lake la Diamond, yeye atakuwa D. D ambayo ni dada, sawa sawa? Dada kinyota, nyota ya kawaida inakuwa ni K. Lakini nyota ya asili itakuwa ni maji. Sawa sawa? Kama atatumia pia hiyo da ya dali ambayo ni Diamond, yeye pia nguo yake ya bahati itakuwa nyeupe. Sawa sawa? Kama asili, nyota ya asili itakuwa nini? Ni maji. Kama atatumia eni ambayo ni nuni, ambao asili ya eni ni Nasibu, ambao jina lake yeye ya kuzaliwa. Kama atatumia jina lake la kuzaliwa, ina maana yeye nyota yake ya bahati, nyota yake ni ng'ombe. Inafanya kazi Ijumaa. Ndio maana kama utamfuatilia, kama utafuatilia watu, Ijumaa itakuwa ndo siku yake yeye ya kufurahia na kupenda. Nyota yake ya kawaida itakuwa ni ng'ombe, nyota yake ya asili itakuwa ni udongo, lakini baada ya kuwa udongo, yeye Ijumaa ndo siku yake ya bahati. Sasa ukija kwa jina labda Rita, Rita yeye kama Rita, ukiangalia kinyota inakuja ni R, R kinyota yeye ni mashuke. Sawa sawa. Lakini siku yake ya bahati Rita itakuwa Jumatano. Yaani ndio siku ambayo yeye anafurahia, anaipenda, yani kitu ambayo siku ambayo yeye mwenyewe anakuwa na furaha. Sawa sawa. Kwa hiyo nyota yake itakuwa ni mashuke. Sawa sawa. Nyota yake ya asili itakuwa ni udongo. Sawa, miongoni mwa siri ya nyota, hizi nyota nne ndio zina maana kubwa katika ulimwengu, ambao ni udongo, maji, upepo na moto. Sawa. Ukimwona mtu kama huyu Diamond anatumia dali kumpendea Rita, ina maana Rita atakuwa udongo na maji, Diamond atakuwa ni maji. Hao watu watapendana, hakuna mtu ambaye anaweza kuwatoa.
Maana kwamba Diamond na Rita
Watapendana sana huyu Diamond na Rita. Watapendana sana na hakuna mtu akuja kumwangua. Yaani wewe hauwezi kufanya chochote na hawezi kukusikiliza.
nyota zao. Zuchu na imekaje?
Kama anatumia Zuchu, yeye anatumia Zedi. Zedi pia ni ng'ombe. Kwa hiyo Diamond yeye kama atatumia nuni ambayo ni eni Nasibu, yeye pia atakuwa ni ng'ombe. Kwa hiyo siku yao ya bahati ya watu atakuwa ni moja, yani kwamba Ijumaa na Ijumaa. Nyota yao ya asili pia ni udongo. Diamond ni udongo, Zuchu pia ni nini? Ni udongo. Sawa sawa. Kwa hiyo kikawaida wa watu nyota zao pia wapo sawa, siku yao bahati pia ipo sawa. Na pia nyota, kwa sababu huyu Nasibu akitumia nuni ambayo ni eni, yeye ni ng'ombe na siku yake ya bahati ni Ijumaa. Sasa huyu Zedi ambayo ni Zuchu akitumia hii Zedi kama Zedi ambayo ni Zuhura kama ni nani sasa ambayo ni Zuchu, hii yeye Atakuwa nyota yake ya asili ni udongo, lakini pia nyota yake ya kawaida ni ng'ombe ambayo nilikwambia. Kwa hiyo Diamond akitumia nuni ambayo ni eni, hii elimu ina changamoto ya ufundi, ni lazima uielewe kwa undani. Nyota za asili ndio zinatumika katika uchawi wote duniani. Kwa hiyo Zuchu na Diamond, Diamond akitumia dali, yeye itakuwa ni kaa. Kama atatumia dali, siku yake ya bahati itakuwa Jumatatu, siku yake ya bahati itakuwa Jumatatu, nguo yake ya bahati itakuwa nyeupe. Lakini kama atatumia jina lake la kuzaliwa, nyota yake ni ng'ombe, inafanya kazi Ijumaa, na nyota yake ya asili ni udongo, ambao na Zuchu itakuwa nyota ipo sawa.
Sasa, nini kuna madhara gani ya kuwa na mwanamke ambaye nyota zinafanana? Diamond ana ng'ombe umesema kama sikosei, na Zuchu ana ng'ombe, nyota zao zinafanana. Kwa nini? Yaani imekaaje hii? Au kwa nini migogoro kila siku haishi kwao?
Madhara ya kuwa na nyota ambayo mtu ipo sawa, udongo na udongo, yaani madhara yake katika hiyo mapenzi hayo, nyinyi mtaishi vizuri, mambo yenu yatakuendeni vizuri, lakini hapo kila mmoja ni mwanaume.
Ndio ni kiburi.
Yaani kila mmoja, unajua elimu ya tibi ni elimu ambayo ina kila kitu ndani yake. Ina elimu ya maumbile. Unaweza kumwangalia tu mtu kwa kutumia tu mdomo wake ukajua huyu mtu ambaye mwenye mdomo huyu atakuwa kadha wa kadha wa kadha, kwa sababu kila mmoja ana negative na positive. Sawa sawa. Kwa hiyo ukitaja jina la Zedi, watu wao huwa wana upendo, lakini wao wanakuwa ni kiburi na binafsi, lakini ni mtu ambaye yeye anajiona mimi ndo kila kitu.
Mtu kama Zuchu mwenye zedi.
Yaani mtu mwenye asili neno Zuchu hiyo, yaani yeye si Zuchu, lazima yeye anakuwa na asili ya kiburi, ni mtu ambaye yeye anajiona yeye ndo kila kitu, lakini pia positive yake ana huruma, anaweza kukugea chochote unachokitaka.
Huenda watu wakababaika kidogo. Zuchu umesema ni mtu ambaye ana kiburi, ana huruma, anapenda. Yule Ara sifa zake na zipoje?
Yule pia anazo positive yake. Yule ni mtu yani negative zake anazo. Ni watu ambao wao yani hawawezi kufanya maamuzi, ila wakija kufanya maamuzi wewe hauwezi kuyatetea.
Ambaye ndo Rita huyo.
Lakini pia ni watu wenye upendo sana. Wanajua wao, mfano wakiwa wanasema katika elimu ya tibi, elimu ya majina, watu wa ara ni watu ambao wanapenda mapenzi. Lakini katika kupenda mapenzi wanajua namna ya kuyahendo mapenzi. Sasa unajua kwamba katika elimu ya tibi, elimu ya nyota ipo jina la mtu miongoni mwa majina anapenda mapenzi au yeye asiyo anapenda mapenzi, lakini ni mtu ambaye akikwambia tukifanya biashara hii tunafanikiwa, ni kweli mnafanikiwa.
Sasa kwa nini migogoro ya Diamond na Zuchu haishi? Kila kukicha nakaa wiki mbili hawa watu wamegombana. Chanzo ni nini hasa?
Chanzo ni nyota, yani kwamba hao kwanza nikupe tu siri, hizo nyota wao kama watafanya kwa ajili ya biashara basi wataendana vizuri, lakini kama watafanya kwa ajili ya kuoana, hapo ndani kutakuwa na ng'ombe na ng'ombe, yani kutakuwa ni ng'ombe na ng'ombe, na maana mafahali wawili wa wakae zizi moja, si ndio? Kwa hiyo hao wote ni mafahali hapo, hamna mmoja ambaye anaweza. Tofauti ya huyo Zuchu na Rita, huyo Rita amempenda Diamond, hajampenda Nasibu. Umeelewa?
Tofauti ya Zuchu na Rita?
Yaani huyu Rita amempenda Diamond, hajampenda Nasibu. Kwa hiyo yeye ameingia kwa jina la Diamond, hajampenda Nasibu.
Ila Zuchu?
Zuchu yeye alipoanza, alianza kwa ajili ya kunyanyuka kimziki. Lakini sasa hivi yeye ameenda kwa ajili, yani amempenda huyu Nasibu kama Nasibu. Sasa kwa hiyo huyu Rita atafanikiwa sana na huyu Diamond kwa sababu yeye amempenda Diamond. Diamond yeye kama atapenda jina la Dali ambalo ni Diamond, nyota yake itakuwa ni kaa, asili yake itakuwa ni maji. Maji na udongo nimekwambia ni nini? Yaani vinaendana sana sana sana. Kwa sababu hata wazazi wetu leo hii wakipanda mazao wanataka mahindi. Wakipanda labda mahindi wanataka maji. Mahindi ile yastahamili vizuri, yastawi vizuri, lazima anataka maji. Ndio maana hata miaka iliyopita Diamond alikuwa na mtu anaitwa Harmonize. Asili ya Harmonize ni ara ambayo ni Rajabu, ni mashuke pia, ni udongo. Wakiwa wakifanya kitu hawa watu vinaenda. Baada ya kuenda, miongoni mwa watu ambao wamechukia sana kutoka pale katika hilo nini lake ni Harmonize.
Sawa, swala kubwa hapa ni ndoa. Watu wanasema yote haya ama yote yanatokea kwa sababu ni ndoa. Kulikuwa kunahitajika iwe na ndoa kati ya Nasibu ambaye ni Diamond na Zuchu. Inasemekana kwamba Diamond alishapanga siku kwenda kulipa mahali, mwisho wa siku akaingia mitini kwa maana kwamba hakwenda. Tunaitazamaje hii? Wewe binafsi ukitazama hizi nyota zao vile ambavyo unatazama, unaona swala la ndoa lipo kati ya Diamond na Zuchu?
Hapo hamna ndoa kabisa na haitokuja kutokea. Umeelewa? Hizo ni story ambazo za kusadikika, lakini kwa kutumia nyota, hiyo nyota kama hawatokuja kujirekebisha muhusika, aidha mwanamke au mwanaume, hapo hakuna ndoa. Lakini pia Nyota zikiwa hivi na tayari ishaanza kutoka zile obstacle, vikwazo vikwazo na nini na nini, hapo ndoa hamna Sheikh.
Maana kwa Diamond na Zuchu
Hapo itabaki tu story au hadithi, lakini hapo ndoa hakuna.
mathalani ikitokea Diamond akakamua huyu Rita, unaona mafanikio ya Diamond zaidi?
Wataendana na watafanya majambo kwa ukubwa sana, lakini kama nilivyokuambia, ndoa ili iwepo kwa usahihi na ili iende kwa usahihi, ni lazima watu wapendane, lakini na nyota ziende sawa. Lakini kwa Diamond na Zuchu hakuna ndoa, kuna story tu na hadithi.
Tumalizie sababu ya muda, hebu tuambie, kuna mtu huenda akatamani hiki ambacho umekizungumza, umpe elimu zaidi, labda afahamu zaidi kwa hiki ambacho umekizungumza na masuala mazima ya nyota. Tunafahamu wengi sasa hivi tunateseka kwenye masuala mazima ya mahusiano. Vipi ambavyo wataweza kukupata Saa Bin Laden kupitia mitandao yako ya kijamii, ofisi yako ilipo na hata namba za simu? Karibu.
Kwanza kabisa jina langu naitwa Saa Bin Laden 786. YouTube unapatikana kwa jina hilo Saa Bin Laden 786. Kila siku, kila wiki tunafundisha elimu ya tiba kwa wale ambao wenye uhitaji, lakini kwa yote mwenye kutaka kujua chochote kile atanipigia kwa namba zangu, mimi nitamwelekeza kile anachokijua. Lakini ikitokea kuna mtu anabisha kuhusu elimu ya nyota, mimi namkaribisha yeye na mwalimu wake na karatasi lake na peni, tuje tu nimwelekeze ulimwengu ulivyo.
Anasema kama kuna mtu yote anabisha kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza na kukaribisha. Mengi tumezungumza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na sakata la Diamond, Zuchu sambamba na Rita. Hebu tuambie kwenye comment hapo kwa hiki ambacho kinaendelea muda huu, maoni yako ni yapi? Lakini kubwa zaidi tuambie kwa hiki ambacho Saa Bin Laden amekizungumza, unahisi ni sahihi kwa nafasi gani ama si sahihi kwa kiasi gani? Mwisho kabisa nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, basi usahau kusubscribe. Thanks for watching. Bye.